Naitwa Joyce Masawe maarufu kama Joy Joblin Moving Shop au wakala wa Kariakoo.
Kwanza ningependa kukupa hongera kwa sababu ni vigumu sana kwa mwanamke kufikia hapo, kwa sababu wanawake wengi tunakuwaga ni nyuma sana. Lakini leo katika kipindi cha Darasa Huru mtu anataka kujua ni changamoto gani ulizopitia ambao ukafikia hapo. Unaweza kutuelezea ulianzaje anzaje?
Kwa kifupi, mimi hapa ni professional, ni mwalimu. Nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha Ngorongoro. Nikiwa kule, yani tuseme ujasiriamali upo damuni. Ni kwamba ni kitu yani kama spirit kwamba unakuwa unatamani ufanye hichi that way. Kwa hiyo wakati nipo Ngorongoro nafundisha, nilikuwa nafundisha, nikawa naona kama kuna opportunity naweza nikafanya kitu fulani nikajiongezea kipato cha ziada. Nikiwa Ngorongoro, nikiwa nafundisha, nilikuwa nafundisha Bright English Medium. Nikawa najaribu ile kwa sababu kwetu ni Dar na kule nilikuwa nipo kazini, nikawa nasema nikienda na handbag labda ni handbag, watu wanaona kwamba mbona hii handbag ni nzuri. Sasa it was like, ah, kumbe ni nzuri. Okay. Naagiza, naambia walioko nyumbani sasa huko Dar, naomba nitafutie handbag kama hii labda pisi 5 nijaribu huku. Kwa hiyo ikawa kama naagiza 2 3 nauza na inanisaidia napata kipato cha ziada. Sasa kwa kipindi kile nikiwa nafanya kazi kule, ikawa imefika kipindi na nikawa nataka kuolewa. Na kipindi hicho nafanya kazi ilikuwa ni private, shule ya private. Kwa hiyo inanilazimu nipate kazi sehemu nyingine, nihamie nifanye kazi au yani either olewa rudi huko. Kwa hiyo ikawa nikiwa kule kweli nilitafuta, niliapply kazi kwa maeneo ya Dar es Salaam, nikaja na nikapata kazi kweli nikarudi. Sasa katika kufanya kazi nikawa nafanya kazi bado mwajiriwa, sio unajua changamoto za kuajiriwa vile nini. Kwa hiyo nikawa sasa kile kipato nilichokuwa nakipata nikawa na misi zile nilizokuwa nazitafuta, kama nilivyosema kwamba ujasiriamali upo damuni. Naona kwamba hapa nafanya kazi lakini kwamba mbona kama ningeinvest nguvu yangu kwenye ile kazi nilikuwa nafanya kazi ninapouza pochi vile ningeweza nikapata zaidi. Sasa from there nikakaa nikafikiria nikasema no, naweza nikaendelea huku bado pia nafundisha huku nafanya ujasiriamali wangu. Sasa anzia pale nikawa natoka naenda kazini, nikitoka naanza kutafuta kama ni bidhaa, nianza na viatu vya Kimasai. Nikawa naagiza Arusha labda pisi 5, natembea navyo kwenye begi, naanza kumarket online. Yaani naweza nikasema mimi mafanikio yangu kwa asilimia kubwa ni online. Yaani kwa sababu ya ile online business. Nilianza, naweza nikasema ni mmoja wapo wale watu wale walioanza mwanzoni ile kutumia Facebook kufanya biashara tangu 2012 13. Nikawa naagiza viatu Arusha hapa pisi 5, na nakuja napiga picha, na posti Facebook, natafuta oda, na posti Instagram, natafuta oda, mteja akioda nachukua, nikitoka kazini naenda na kumdeliver peke yangu. Kipindi hicho delivery hata mteja alikuwa haelewi kwa sababu hakujui, kwanza hauwezi hata kumchaji delivery.
Kwa hiyo hapo unaposema kwamba ulianzia kwenye viatu, kwa hiyo tuseme hivyo viatu faida uliipata ndio ukaweza kufungua hili duka.
Yes, kwa sababu nilikuwa nafanya saving kwamba nikiuza kiatu leo labda nimechukua labda let's say nilikuwa nanunua viatu 10,000 Arusha, na nunua pisi 5, natuma 50,000, 55,000 pamoja na usafiri. Kile kiatu kikija Dar es Salaam nakiuza shilingi 18,000. Kwa hiyo nazidisha hiyo 18 mara pisi 5. Ile faida inayopatikana naongeza mzigo, unazidi kuwa mkubwa. Sasa nilipofikia tayari na mtaji kama wa 200,000, na demand ilikuwa kubwa, ikabidi ni quit, niache kazi niandike, na kipindi hicho nilikuwa mjamzito, nikasema hapa mshika mawili moja mponyoka. Nikasema hapana, ngoja, kwa sababu walimu ni professional yangu na cheti ninacho, mimi nita resign, nitakaa nitajaribu huku, kama nikishindwa I'll be back. Kwa from there nikaanza sasa kuhustle ile, lakini at that moment huko nafanya hivyo nilikuwa nisha ile mishahara nilizokuwa nalipwa nilikuwa nishazitunza, nikawa naangalia opportunity. Naweza kusema ujasiriamali, maana ujasiriamali sio kwenye viatu tu, kwenye vitu vingi vingi. Ile nilikuwa nalipwa kule sasa ikanilazimu nikasema sasa huko kwenye biashara inaweza ikabuma. Ninachotakiwa kufanya natakiwa nitafute plan B. Nikafungua kama shule ya watoto, nursery school. Kwa hiyo nikawa na ile capital ile nilotoka nayo kwenye mishahara, nikawa naenda asubuhi nafundisha shule yangu kabla sijaajiri walimu.
Nafundisha watoto mpaka saa 5, saa 6 ikifika naondoka naenda zangu kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo ikaendaenda hivyo, ikawa nazaa. Mwisho wa siku nikaamua kuanza kusafiri. Yaani kupitia hivyo hivyo kwamba unauza hichi ukipata una save. Nikaanza kusafiri mwenyewe, naenda Uganda, naenda wapi, na kwenda kuchukua mzigo. Hivyo yani.
Kwa hiyo Joyce, nataka nijue kwamba of course ndio umeweza kufungua ile duka na kama unavyosema una shule. Sasa nataka nijue unavimudu, yani unavimuduje vitu vyote kwa wakati mmoja, na wakati kumbuka wewe ni mama na mtoto, je, huko unavyomlea inakuwaje? Kwa sababu watu wengi wanatamani kufanya biashara, lakini ukiangalia majukumu ya nyumbani yanakuwa na abana.
Yaani naweza nikasema yote ni commitment na kuamua nini unachokitaka. Ukiamua nini unachotaka unaweza kumanage na kupanga muda wako. Mfano mimi hapa naweza nikakwambia asubuhi nikiamka ninafanya shughuli zangu, namwandaa mtoto shule, namwandaa mume aenda kazini, mimi nainuka napita makini na duka Kariakoo na Ubungo. Napita Ubungo naangalia kunaenda vipi, kwa sababu Ubungo nimeajiri. Yaani nimeweka wadogo zangu actually, lakini nawalipa. Naacha napita Ubungo naangalia nini kimeuzika, nini kinaendaje, nikitoka naelekea Kariakoo. Kariakoo kule nako sikai dukani sana, zaidi nikiwa Kariakoo nakuwa sipo dukani, ila nakuwa ni zaidi ni machinga. Ndio maana utaona kama Instagram tuna page nyingine inaitwa Wakala wa Kariakoo. Ina maana ukiagiza chochote kupitia mimi unaweza kukufikia.
Joyce, nataka nijue changamoto unazozipata. Changamoto unazozipata katika hizi biashara zako, kwa sababu kama unaweza kumiliki maduka mawili na shule, kuna changamoto, yani nataka tujue hizo changamoto gani unazozipata na unawezaje kuzikabili hizo changamoto.
Changamoto ni nyingi, lakini tuseme labda ni kutokukata tamaa. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukafika kwa kuta kuna loss, imetokea loss labda dukani. Yaani unajikuta unatamani kukata tamaa, lakini ukiangalia nini ninachotaka na ukipitia kwa watu wengine, mimi nasoma sana vitabu. Unaambiwa ili uweze kuinuka lazima uanguke ili uweze kuinuka. Kwa hiyo kuna muda unakuta kabisa hapo unaona hapa ninafanyaje? Hapa navuka vipi ili jaribu lililoko hapa mbele yangu. Lakini nakaa chini, narudi nakaa chini, naangalia wapi nimekosea, then naendelea.
Kwa hiyo wewe yani hujawahi tetereka kwa kutumia hizi changamoto. Yani hata msingi kusema umeshuka, labda useme nimeingia rosto ya milioni ngapi hivi, ukasema ngoja nistopishe duka fulani ili niweze kucover ile sehemu, hujawahi tetereka.
Kwa kweli natetereka, lakini ile kusema nistopishe, yani nina fight back. Nina tabia mfano kwamba nikikuta labda kuna loss fulani imenisababisha nikaona labda nime lose, ninachokifanya naangalia kile nilichokuwepo nacho na kikazania kukimarket kile nilicho nacho. Yaani niko mfano nikija hapa Ubungo naweza nikapiga hesabu zangu kukuta labda nimepata loss. Ninachokifanya naangalia, je, kama naweza nikasema labda mfano kama ile this year mwezi wa pili niliingiza kuna raba niliagiza China. Niliagiza kama pisi 100. Lakini katika ile transportation sijui lipia mapato nikaona kwamba yani nikaona kabisa imenikata. Naangalia je, hichi kitu labda nilikuwa target yangu nipate faida labda ni shilingi 5,000. Lakini huo mzigo tayari umeshanikamata, ninafanya nini? Naweza nikafanya nasema nafanya seli. Hela yangu irudi ili nisi maana nikikosea tu pale hela ikazidi kulala, itakuja kufika wakati wa kulipa kodi nitapoteza. Kwa sababu ukiangalia kama kodi mawasiliano 300,000.
Kwa hiyo nataka nijue kwamba umeshasema hapo kwamba labda ulitoa China. Nataka nijue bidhaa zako asilimia kubwa unatoaga wapi?
Mara nyingi naagiza China, naagiza na Dubai.
Okay. Na vipi kuhusu transportation, yani mambo ya usafiri haikusumbui?
Haisumbui sana, japo ni kubwa kwa hiyo inatuumiza, lakini haisumbui kwa sababu kuna maagent. Mfano China kuna maagent kwamba unatumia kampuni fulani ile mnakubaliana naye, lakini ambacho unachokifanya kikubwa ni kukazana kutafuta ni yupi agent yupi ambaye yuko cheap. Kwa hiyo kuna mwingine $10, mwingine dola kwa kilo $10, mwingine $9, mwingine $8. Unaangalia je, na usalama wake kufika.
Okay. Sasa Joy, tunataka ni kuna watu baadhi wanakuangalia saizi hapa kwa kutumia kipindi chetu cha Darasa Huru. Wanataka kujifunza kwa kupitia wewe na maybe wanatamani kufanya lakini wanashindwa, wajui chanzo, waanzie wapi, watokee wapi. Wapo wengi sana wanataka wajue, unawaambiaje wale wanaotamani kufika kama wewe ulipo?
Mimi nachowaambia kwanza wasikate tamaa, afu wasibweteke, kwa sababu kazi, yani biashara Mimi naamini biashara, kila mtu akiamua kufanya biashara anafanya. Kwa sababu naweza nikasema mimi mtaji nilioanza nao haukufika 30,000 kama nilivyokuambia. Sasa naweza kumwambia mtu aliyeko kule nyumbani kwamba akiwa hata na shilingi 10,000, ile shilingi 10,000 inamtosha sana kuanza na kufika, sio mimi nilipofika, zaidi ya mimi. Ni commitment tu. Sababu kwa mfano naweza nikasema labda mtu ana shilingi 10,000. Kariakoo kuna, tuseme wewe niongelee mfano wa viatu kwa sababu mimi pia nauza viatu. Kariakoo kuna viatu vya Wachina, hapa sina cha design hiyo, anauza labda 5,000 piece moja kwa jumla. Sasa akinunua piece mbili ina maana shilingi 10,000. Ile 10,000 kila kiatu akatoa akaenda kukiuza shilingi 10,000 10,000 kila kiatu, tayari anapata 20,000. 20,000 anaenda kununua pisi 4 tena za viatu. Umeelewa? Tatizo la watu wakiwa nyumbani, mtu anaambiwa anataka kuanza, anasema natamani kuanza biashara lakini mtaji sina. Naambia wewe una shilingi ngapi hapo ulipo? Mimi nina shilingi 500,000 tu. Nasubiri ifike milioni. Je, unavyoendelea kusubiri ifike milioni itafika lini?
Kama yupo hela ikusubiri.
Hela ikusubiri. Kile unachokipata jaribu kuimplement kile, inajitosheleza.
Okay, Dajoy, duka lako nimeweza kuliona na the way tunaona kabisa kuna nguo na viatu. Tunataka tujue kwamba hapa kuna bidhaa za watu kuanzia rika gani? Ni wakubwa peke yake hadi watoto au inakuwaje?
Actually duka langu ni duka la bidhaa zote. Bidhaa zote nikimaanisha kwamba sisi bidhaa zetu tunauza kulingana na season. Yaani inafuata season. Mfano, naweza nikasema mfano niseme naanzia Disemba, naanzia mwezi wa 11. Anzia mwezi wa 11 ukija dukani kwangu utakutana na nguo za shule. Yaani not nguo za shule, utakutana na nguo za kama za Christmas, New Year, yani za watoto sana sana, kwa sababu Disemba mara nyingi watoto wengi wananunuliwa nguo. Kwa hiyo inaenda na hiyo season ya sikukuu. Ikifika Disemba tarehe 27, 28, dukani kwangu ukija utakutana na viatu vya shule, mabegi ya shule, mpaka daftari, mpaka pen, pencil ninaweka. Kwa hiyo hiyo season naenda nayo mpaka mwezi wa pili. Ikifika tena mwezi wa pili ninaanza kujiandaa kwa ajili ya Pasaka. Na kama kuna Idi, yani unategemea na official wear. Kwa hiyo nikimaanisha official wear utakutana na nguo za kiume za wakubwa, za kazini, hapo utakutana na nguo za watoto, yani pale ndo na mix. Kwa hiyo naenda nayo tena mpaka mwezi wa tano ambapo nitakuwa sasa naweka kila kitu.
Kwa hiyo wateja wako ni aina gani sana sana?
Wateja wangu ni wa rika zote, watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 10 na watu wazima, kama unavyoona raba hizo, viatu vya kike, nguo za kiume, yani bidhaa aina zote. Duka langu linapatikana Ubungo Mawasiliano stendi, jengo duka la Tizamana na stendi, gorofa chini kuna bucha, juu ndio utaona bango kubwa la Joy Jobling Moving Shop. Vile vile pia tunapatikana Instagram kwa akaunti ya Joy Jobling Moving Shop TZ. Pia kuna akaunti nyingine ya wakala wa Kariakoo. Ile akaunti ya wakala wa Kariakoo kule utapata bidhaa kwa bei ya jumla, na pia una uwezo wa kuagiza kitu chochote kupitia sisi ukapatiwa kwa bei sahihi ile ya Kariakoo. Namba zangu za simu utaziona chini ya TV yako. Kariakoo tunapatikana na Rung'ombe na Kongo. Utakachokifanya ukifika Kariakoo pale stendi ya mwendo kasi utanipigia, namba zangu ziko hapo chini. Nitakukaribisha na kuelekeza mpaka duka lilipo.